Mtazamaji wetu, imefika wakati mwingine wa kukualika katika studio zetu za Hope Channel Kenya ili tukaweza kuchangamka pamoja kwa kipindi cha UchambuziwaBibilia. Na jioni hii tuna furaha kuja kwako tukileta, nafikiri somo ni la tano sasa katika msururu wa vipindi katika robo hii. Mtazamaji, leo hii tunajua tutakufikia. Hakuna mtu ambaye hatutagusa roho yake kwa sababu kipindi chetu cha leo kinagusia Wakristo wote ambao wana nia ya kumfanyia Mungu kazi. Kabla tuanze kipindi chetu, namuomba tu mzee Edwin ukatufungulie kwa ombi.
Tuamini, tuombe. Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda kwa haki, jina lako takatifu litukuzwe. Asante Bwana kwa kikao cha leo. Umesema ya kwamba ndege hawakutaniki bure. Hebu Bwana, makusudio yako katika vikao hivi vya leo, pamoja na ndugu mtazamaji, tubarikie na uwepo wako tangia mwanzo hadi mwisho. Kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen. Asante mtazamaji, aliyetuletea ombi si mwingine ni mzee wa kanisa Edwin Okoth. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante ndugu mtazamaji, Bwana akubariki na hali zako, tuandamane pamoja katika kipindi cha leo. Karibu.
Pia leo tunaye mwalimu wetu mpotevu. Unajua mwana mpotevu akija kuna sherehe. Mwalimu wetu kwa maarufu tunamuita Junior tangia awe kijana mdogo, lakini jina lake haswa ni Jack Omondi Odago. Junior, salimia watu.
Mtazamaji, Mungu akubariki unapojiunga pamoja nasi.
Mwelekezi wetu wa ishara si mwingine ni dada wetu Emma Kemunto. Mimi ni mwalimu wako na mwelekezi wako wa siku ya leo Peter Sitati. Naomba msamaha, tulikuwa tuwe na mwalimu wetu Zack Kanari, lakini kwa sababu fulani fulani ambazo hazingeepukika ameweza kujiondoa ili akaweze kufanya kazi ya Mungu kule kwengine, kule Kitengela. Walimu, leo tumefika mahali ambapo ile huwa tunasema katika lugha ya mtaa tumefikiwa. Visababu ambavyo watu hupeana ili kukataa misheni ya Mungu ama kazi ya Mungu. Na walimu, mara nyingi tu watu wengi wana mazoea ya kusema pengine siwezi. Unajua kila mtu, unajua saa zingine pengine uoga, saa zingine pengine sisi wenyewe hatutaki tu kazi ya Mungu. Kuna watu wengine pengine tuko na mahali paraha fulani hatutaki kuondoka, vitu vidogo vidogo ambavyo vinatuzuia kusema nipo hapa nitume. Sasa mwisho inakuwa kwamba katika kusema hivyo Mungu pia anakosa mtu wa kumtuma. Najua mavuno ni mengi tu, lakini wavunaji
Ndio. Wachache.
Na wachache.
wachache sana. Sasa ndio tunasema jioni ya leo mtazamaji, kwamba tungependa kwamba tunapomaliza kipindi hiki cha siku ya leo, wewe ukaweza kuchangamkia kazi ya Mungu ukijua kwamba kumbe kitu ambacho kinakufanya usifanye kazi hii ni kwamba ni visababu, ama una kakisababu fulani ambako kanakufanya usifanye kazi hii. Walimu, katika ufunguzi tu tunamuona Jona. Najua Yona alitumwa akaambiwa atoke Kitengela aende ni wapi kuna dhambi Nairobi. Acha tutumie Nineve. Aliambiwa kusema mji wa watu wengine. Lakini Jona ameambiwa atoke kwao Ninawi aende
Ninawi
Atoke kwao aende
atoke
atoke kwao aende
Ninawi.
kwao aende Ninawi, ndio.
Ninawi. Ninawi ni kwa Asiria, sio? Na hawa Asiria walikuwa ni majamaa maasidi wakatili mbaya.
Mahasidi.
Walikuwa pia wamenyanyasa Israeli wakati fulani.
Ndio.
Na wafalme wao walikuwa ni wafalme ambao walikuwa wazito sana. Sasa shida ikawa kwamba Yona alipotumwa hakuenda. Akawa akashika njia tofauti. Mwalimu, tu katika ufunguzi ili pia tuelewe somo la siku ya leo.
Ndio.
Tunaweza kusema nini juu ya kisa hiki ambacho tutaongea juu yake siku ya leo?
Mwalimu pamoja na ndugu mtazamaji, ukweli ni kwamba alivyotumwa Yona nasi pia tumetumwa. Na Yona sio pekee ambaye Mungu alimtuma. Wapo waliotumwa wakawa na vijisababu. Musa akasema, Bwana, mimi nina kigugumizi.
Kigugumizi nimechunga mbuzi na mbuzi tu.
Nina kigugumizi, yani siwezi zungumza lugha ya Misri tena. Yeremia akasema, Bwana, mimi bado ni mdogo, hata lugha yenyewe sijui. Amos kasema, Bwana we, mimi ni mtoto tu wa mkulima, baba yangu si nabii.
Mimi ni mchungaji wa ng'ombe. Hatujawahi kanyaga town.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba pamoja na kwamba Mungu ametutuma, Mara nyingi huwa tunajiangalia wenyewe tukiona uwezo wetu na mapungufu tuliyo nayo, badala ya kujua ya kwamba huyu anayetutuma atatuwezesha. Kuna chembe kidogo ndani yetu ambayo Bwana ameiona tayari.
Ndio.
Hiyo ndiyo ambayo anataka kuchochea pamoja na madhaifu yako yote ili ya kwamba uwafikie malengo yako. So sisi hujiona katika tunajitathmini wenyewe na kujilinganisha na kazi ya Mungu, tukaona mapungufu tulionayo tukataka kujiondoa.
Kweli. Mwalimu Junior, nafikiri katika kuongeza tu.
Naam. Mm-mm.
Unajua Jona na Abrahamu akiambiwa ondoke, Abrahamu aliondoka.
Mm.
Lakini Abrahamu pia tunamuona mjanja mjanja hapa na pale.
Huko njiani.
Kuna vitu hafanyi vizuri vile Mungu anataka.
Lakini anaenda.
Lakini anaenda, lakini unajua kuenda kwake haimaanishi yeye ni mzuri kuliko Yona.
Mm.
Na kitu kingine mwalimu tu nafikiri unaelewa mahali na kupeleka ni kwamba wote hawa ni wanadamu.
Mm.
Ndio.
Mm.
Na hata sisi tukisema, mtu akisema nini, sisi pia ni wanadamu.
Kweli.
Nafikiri tukiichunguza kutokea mahali pale mwalimu
Kuna andiko moja tunapenda sana kama Wakristo, nadhani Petro wa pili, tunaambiwa kwamba bali nyinyi ni uzao mteule, ukuhani mkuu wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
Mm.
ya Mungu
Na mara nyingi tunaweka kikomo pale,
Mm.
lakini hatutambui ya kwamba
mpate
Kuna agizo.
hiyo sifa tunapewa kwa sababu fulani, na sababu inayofanya tupewe hiyo sifa au huo mwito au hivyo vyeo ni kwamba tumeitwa ili tupate kutangaza fadhili zake
Mm. Mm.
zake
yeye aliyetuita. Na ndio sababu tunaona Mungu anaanza na Abrahamu,
kwanza.
Mm.
Abrahamu anatoka. Hao wengine wanapeana visababu. Yona sasa anamwambia Mungu moja kwa moja, mimi siendi. Na wanajiografia wanasema ya kwamba mji wa Ninawi katika jiografia leo iko katika nchi ya Iraq, lakini alikokuwa anaelekea yeye iko sasa bara Uropa.
Kweli
Umetoka Mashariki ya Kati unaelekea nchi ya Spain,
anaenda Spain
Mm.
kusini mwa Spain.
kilomita 2000
Safari ya
Kwa hivyo
na
mwezi eh?
Mungu, safari ya mwezi mzima.
akalipa fare.
Kwa hiyo unajua unaweza kadiri gharama za nauli zilikuwa ngapi. Mimi ninapoangalia maisha ya Yona na ninapoangalia maisha ya Abrahamu naona neema ya Mungu. Abrahamu alikuwa amepata neema kiasi kwamba alikuwa na imani ya kuweza kuamini Mungu kwa neno lake.
Mm. Mm. Mm.
Na licha ya mapungufu yake Abrahamu alitoka, na pale alipopungukiwa Mungu anamjazia neema.
Kweli.
Mm.
Na Abrahamu anaitwa baba ya imani mpaka leo.
Mm.
Yona anaitwa kuhubiri.
Mm.
Mungu anajua kama kuna somo ambalo Yona anahitaji, na nadhani Wakristo wengi leo tunahitaji hilo somo lilokuwa anahitaji Yona.
Mm.
Kweli.
Hatujaelewa neema ya Mungu inavyofanya kazi.
Mm.
Tunapoendelea mbele tutaona Yona anapata kivuli, Mungu amemfanyia kivuli. Yaani anahisi anastahili kukaa kwenye hicho kivuli sana
Afurahi. Mm.
Kuliko wale kuokolewa.
kuliko uhai au maisha ya wale. Yaani yeye huu mti usinyauke, lakini maisha ya wale wapotee.
Mm. Wale wafe.
Kwa hivyo hatujapata kuelewa, tunasumbuka sana kuelewa neema ya Mungu na sababu kubwa ya Yesu kuja duniani.
Mm. Na kumwekea Mungu mipaka eh?
Na ndo tatizo ambalo Yona alikuwa nalo.
Aha. Mwalimu Edwin, Yona alikuwa na shida gani na Asiria yenyewe?
Naam. Mwalimu, tumekwisha kutangaza ya kwamba Asiria haswa walikuwa ni mababe ambao walikuwa na watawala. Maandiko yameorodhesha wakati mwingi sana wanavamia taifa la Israeli.
Kweli.
Tunaona hata katika kimo cha mfalme Hezekia, mfalme Senakeribu anaandika barua, anasema kwamba huyo Hezekia siwadanganye kwamba Mungu wenu atawaokoa, maana hata yale mataifa mengine yalikuwa na nini na miungu
Mm. Mm-hmm. Mm. Miungu.
Na nikapiga nao.
yao, na nikayapiga. Niliwapiga pamoja na miungu waliokuwa nayo yote. Kwa hiyo hii ndiyo utaipata pia kwenye kitabu cha Isaya ile 36.
Wafalme wa Pili 17.
Kwa hiyo katika hiyo taarifa, wana nguvu za kivita, wana uwezo wa kifedha,
Kweli. Jeshi kubwa.
Mm-hmm.
wana jeshi kubwa isiyokuwa na mfano.
Mm-hmm.
Kusema kwa maneno mengine, this was a superpower.
Mm-hmm.
Unapoenda kwa superpower, ni bora uende na diplomacy ukienda huko kutafuta favors. Lakini sasa ujumbe ambao yeye ako nayo ni ya kwenda kuwakaripia. Utakaripia vipi superpower? Nini ma superpower?
Wewe, what guts do you have? Wengine wasema wewe ni mtoto wa nani hata ukaenda pale. Alafu jambo jingine, kando na kwamba sifa ya taifa kwa ujumla, hawa watu walikuwa makatili. Kitabu cha Nahum sura ya 3 inazungumza kuhusu mji wa damu, ya kwamba kuua ilikuwa si tatizo kwao. Mizoga imejaa katika miji yao. Kuua mtu kwa panga, kwa mkuki ni kawaida, kiasi kwamba ilikuwa ukitembea unaruka mizoga ya watu ukienda.
Ya watu
Kwa hiyo pamoja na ile ya kwamba ni taifa hivyo, Yona pia akahofia maisha yake.
kweli.
Jambo la tatu pengine tukitaja kwa mwanzo, kuna jambo anayo kisirisiri, namjua huyu Mungu anataka kuweka sifa zangu at risk.
Hata
Maana ni Mungu alisema kwamba nabii wa uongo ni yule anayetoa unabii usiofanya nini?
usiotimia.
Usiotimia. Sasa nataka mimi nikatoa unabii, lakini namjua ni Mungu mwaminifu.
Atawahurumia.
Ni Mungu atakuja kuwarehemu. Kwa hiyo hatimaye itakapo mwisho wa siku mimi ndo nitaonekana nabii wa nini? Wa uongo.
Nilitoa unabii haukutimia.
Na kwa sababu hizi zote siendi.
Unajua juzi kuna kina wenzetu walienda, sitataja ni wapi, lakini huku tu kuhubiri mbali kidogo kama kilomita 300 kwenda, ni kama unaenda Garissa uingie huko kwa wenzetu huko. Sasa wakiwa wako kule wameweka mitambo, stima ikapotea. Wakaenda wakatafuta, wako na generator ilikuwa imetoka kanisani kwetu huko. Sasa walipokuwa wameweka inaendelea, ikazima. Wakajaribu kutengeza ikakataa. Mchawi mmoja akatumana, akaambiwa, ambia hawa jamaa, hawa SDA wanafanya crusade hapo, haitafanyika, mimi ndio ndapeana ruhusa.
Okay.
Sasa wakaanza kuhubiri ile kuongea tu, lakini sasa unajua sasa isikiki na mitambo hata ilikuwa imetoka kwangu. Sasa ikabidi vijana wapige masimu bana tu, watu wapige dua, watu wapige waende kwa magoti. Maombi yakafanywa. Kesho yake kwa bahati hivi Mungu akaonekana, akashinda mchawi, na generator ikafanya mpaka siku ya mwisho.
Amen.
Sasa ndio tunaona kama ingekuwa watu ambao ni waoga wangetoroka.
Hizi dalili si nzuri.
Kama alisema na ikafanyika na
Au angeenda kuomba ruhusa.
Oh, wangetafuta ruhusa ya mchawi.
Angekuwa oga angeenda kutafuta ruhusa.
sasa kuna mahali unaambiwa enda uhubiri, unaangalia hivi unajua wa
Mwalimu, wajua huyu Yona alikuwa mkazi wa himaya ya Israeli. Licha ya kwamba Israeli imegawanyika mara mbili, kuna ufalme wa juu na ufalme wa chini.
Juu chini.
Yona aliona vitu ambavyo watu wa Ashuru waliwafanyia wenzake, kwa sababu wanahistoria wanasema walikuwa wanakata watu vichwa, kisha wanaigura kwenye vikingi na wanasimamisha kando ya barabara, wakipata wamama wajawazito vile vile. Kwa hivyo walikuwa wanamfanya mambo machafu na makali yaliyokuwa yanachukiza. Kwa hivyo huenda Yona alifikiria na kumbuka, ikiwa wale waliopatikana Yerusalemu walifanyiwa vile, sasa mimi ambaye nimejipeleka kwenye mji wao mkuu,
Kwao.
Kutaendaje?
Capital city ya kwao, najipeleka mimi mwenyewe mtu mmoja, sina hata punda ambaye nitampanda ikiwa kumetokea vita, itakuwaje na mimi? Na ni changamoto ambayo inatukumba saa zingine kama Wakristo pia, kwa sababu uoga, hali yetu ya wanadamu na udhaifu wetu inatufanya tunakuwa na hisia hata za uoga wakati wengine.
Kweli. Unajua hata kuna wakati mtu anatumwa kwenda kuhubiri kanisa fulani, lakini unaona hii kanisa ni kama ya kina Junior ya wazungu, watu wamesoma, wewe mwenyewe uko na diploma, na diploma yenyewe ni
Siwezi. Profile yako sentensi mbili. Profile yako sentensi mbili.
Diploma mtihani.
credit, haukupata distinction, unashindwa.
Diploma mtihani.
Kizungu chenyewe kinaenda hivi, wewe unaenda hivi.
Aha.
Unajua kizungu saa zingine kuandika rahisi, kufungua mdomo ndio shida.
Yaani unatunga sentensi sahihi, lakini ule mwendo katikati ya fikra zako na mdomo
Ikifika ni mbali. Ni
Na mdomo.
wako, mambo ni mengi hapa
mbali sana.
Kuna pingamizi.
katikati.
Sasa unajua mtu anaanza kuona nitaenda kuambia nini, lakini nimegundua kwamba hatujaelewa huyu Mungu.
Aha.
Unajua Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani na ahera.
Ndio.
Alafu anasema basi enendeni.
Basi.
Naam.
Unaona, kumbe sasa hatustahili kuwa na uoga, ujasiri tayari ameshatupa. Wote ambao wamejitia kazi hii lazima wachukue ujasiri wa Yesu.
Ndio. Ndio.
Unajua Mungu haangalii vile sisi tunavyoangalia. Na ndio vile mlivyosema mwalimu, Mungu aliangalia Nineve anasema ni watu wangu wanastahili wokovu.
Sisi tunaangalia watu wengine tunasema ai, hapana.
Historia ya huyu jamaa.
Hapana. Tuko na views zetu. Mwalimu Edwin. Unajua sisi kuna na ama tuko na mahubiri yetu yenye tunafikiria hii ndio tunataka, hao wanastahili kuhubiriwa hivi.
Ndio. Na haki yetu.
Endelea mwalimu.
Mwalimu, jambo hapa tatizo ni kwamba nitumie mfano tu kidogo. Yesu anapomwangalia Yohana na ndugu yake Yakobo, hawa ni wana wa radi, watu tu wenye hasira kabisa. Kwa hiyo from the face value hawastahiki kutumia kwenye huduma, lakini Bwana anaona watakavyokuwa baada ya kuwa katika chuo chake miaka 3.
Baadaye.
Anaangalia Petero, mvuvi wa kawaida kabisa, hata elimu hamna, lakini Yesu anamwangalia baada ya Roho Mtakatifu kuja. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Huyu mwanamke mzinifu kwenye kitabu cha Yohana 8, watu wanamwangalia katika hali yake ya sasa, historia. Lakini Yesu amemwona mtu ambaye ndiye atakayekuwa mwisho wa kunipaka mafuta na ndiye atakayekuwa mwanadamu wa kwanza wa kunishuhudia baada ya nini? Ya ufufuo. Kwa hiyo mara nyingi sisi hata watu tumewapa hukumu ikitegemea taarifa tulizosikia kuwahusu. Lakini Bwana yeye haangalii tulikotoka, anaangalia tunakokwenda, kile ambacho tutakuwa baada ya yeye kutuwezesha. Kwa hiyo Yona aliangalia Ninawi na mahistoria aliyojua wanastahili kufa. Lakini Mungu anaangalia watu ambao wamekosa tu injili kidogo wanamrudia. Ona baadaye mji wa watu 120,000 wanaume wote wamekuja kuokoka.
Mwalimu, najua kweli Yona tu ndio mtu alihubiri watu wote wakabatizwa.
Naam.
Yes.
Sisi tunang'ang'ana tunabatiza watu 5 kwa soko nzima.
Recycling.
Yona alibatiza nchi.
Yes, an entire
Nchi nzima. Jamani mhubiri kaka.
wakafunga mpaka mifugo.
Na unajua sasa tatizo,
Mwalimu, nilikuwa nataka pia ongeze hii kitu kwamba unaona Yona anatoroka. Ufahamu wake wa Mungu sijui sasa uko vipi.
Aha.
Kuna vitu ambavyo anasema juu ya Mungu kweli, lakini unatoroka ni kama Mungu haoni.
Nilikuwa naenda kusema ya kwamba ona Mungu anavyofanya kazi.
Ndio.
Mtu ambaye hata hajajengeka kiimani 100% anahubiri, anaongoa jiji nzima. Nakumbuka yule mama aliyemzungumzia Mwalimu Edwin, Yohana 4.
Yohana
Yohana 4 ndio.
Yesu alipomgusa moyo wake aliondoka mwenyewe, akaambia tu njooni mumuone mwanaume alifanya nini?
Twendeni.
Akaacha kazi, akaacha mambo yake yote.
Aliyeniambia siri zangu zote.
Alisahau mambo yake yote na akaenda kuhudumu, akaenda kukua shahidi, kutolea Yesu ushahidi. Mwalimu, niliposoma hiki kisa nilijiona hata mimi mwenyewe, kwa sababu maisha yananifundisha kila siku ya kwamba sijapata kumwelewa Mungu kikamilifu.
Bado.
Kulikuwa na kasumba fulani nyakati hizo ya kwamba Mungu alikuwa Mungu wa kijiji au labda Mungu wa taifa au Mungu wa eneo fulani.
Wa himaya. Lakini amejitambulisha hivyo pia.
Kweli.
Kwa hivyo ukivuka kutoka CBD hapa uingie Westlands,
Aha. Hayupo, hayupo.
Network imepotea.
Hayupo.
Network ya kuguninio Mungu haiko.
Sasa huyo ulimwacha CBD Kwa hivyo Yona kwa akili zake anajua ya kwamba kama Waashuru na ile miungu yao walipiga hii mataifa yote na wakaja mpaka Yerusalemu wakatupiga sisi wa Kristo, basi yule Mungu wa Waashuru huenda ana nguvu kuliko huyu Mungu wetu, huenda.
Hayupo. Yes. Kwetu.
Kwa hivyo nikitoroka niende nchi nyingine, hii miungu yote miwili hii haitanipata.
Ambako network yake haipo.
Ndio sababu anaelekea nchi tofauti. Lakini anasahau Zaburi 24 mstari wa kwanza, Mungu anasema dunia na vyote vilivyomo ni vyangu.
Vilivyomo.
Kwa hivyo kwa kukosa kuelewa
Mwalimu, niongeze aya. Zaburi 139.
Hapo hapo ndo nipo.
Ndio ulikuwa mstari wa 9 na 10.
Hapo hapo. Hapo hapo ndo nipo. Inasema, ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Hata nikisema giza itanifunika.
Kwa hivyo Yona anafikiria kwa kuelewa kwake mdogo, anafikiria kwamba atakapotoroka himaya ya Wayahudi basi atakuwa amemwacha Mungu wa Wayahudi nyuma. Tatizo ni kwamba Mungu wa Wayahudi tayari alikuwa mbele yake, tayari ashatuma samaki anamgoja baharini. Alafu pale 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 ndani ya merikebu ile pia kuna watu tayari hawako Wayahudi ndio, lakini ni kama walikuwa wanamuelewa Mungu zaidi ya jinsi Yona alivyokuwa anafanya nini.
Wako na rehema kumuliko Yona.
Hata hawataki afe.
Sasa Yona anamwambia mnirushe baharini, wanamuuliza na sasa tukikurusha hali zako zitakuwaje? Afadhali turushe basi hii miungu na turushe hii mizigo.
Na mizigo, shehena
Unajua mwalimu inamaanisha nini? Yona alikuwa tayari kufa.
asiende.
Si asiende, lakini Waasiria wasipone. Afadhali afe.
Lakini injili isifikie Waasiria.
Wasifikiwe na Injili.
Yaani huo ni ubinafsi ulioje mwalimu.
Mwalimu, nilikuwa nataka muilete katika zama zetu na katika kanisa leo. Najua hii si hadithi tunapiga. Hizi ni vitu zinatuhusu sisi. Na mara nyingi walimu tuko na nini, mawazo ambayo ni finyo. Kuna mawazo ambayo ni si ya ukweli butu.
Ni kasumba.
Ni kasumba fulani tumeiga kutoka kwa wazee wetu wa zamani. Kwamba ni mimi ndio nafanya hii kazi. Unaona? Sasa vile ulivyosema Yona kwamba anaona sifa yake anaiweka on the line. Yona anaona ni yeye ndiye anaenda kuhubiri. Yona haelewi ni mtumwa. Kitu kingine walimu kwamba unajua siku hizi watu wengine wanasema unajua mimi sijasomea theology. Sijasoma theology. Wacha kina fulani waende wahubiri, hao ndio wanajua theology. Watu wanasema mimi sijawahi hubiria zaidi ya watu watano. Sasa kuna vitu sisi ambao tuko, unajua katika kanisa leo kama vile tu Musa anasema yeye ni stammerer. Watu wanasema hapana, lakini si tuende next year wakati tumekuwa tayari. Sijui kama mshaisikia hiyo.
Sioni kama tumejiandaa sasa.
Mwalimu Paulo anasema kwa kizungu, Paulo anasema we are co-laborers with God. Yaani sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu.
Watenda kazi pamoja.
Kuna sehemu ya Mungu kufanya na kuna sehemu yetu, si sehemu ya Sitati.
Ndio.
Kuna sehemu yetu. Mwalimu, unajua huduma ni kitu kikubwa, huduma ni bahari kubwa. Kusimama pale mlangoni, kuwakaribisha watu kila Sabato, kuwasalimia tu na kuwapa tabasamu na kuambia karibu kanisani ni huduma.
Ni huduma.
Kuna mtu atarudi kanisani kwa sababu alipata mapokezi mazuri. Hata ile huduma tu ya labda kutawadhana miguu ni huduma kivyake. Labda kukiwa na makambi au kukiwa na program zingine kanisani, wale wadada wanajitolea kuingia jikoni kuhakikisha kwamba wageni na wale washiriki ambao wamehudhuria wanapata chakula kwa wakati ufaao. Hiyo pia ni huduma tu. Unakumbuka Yesu akiwaambia wanafunzi wake kwamba siwezi kufukuza hao watu wakiwa na njaa, wakati anafanya ule muujiza wa
Mikate.
Ile Pathfinder alikuja na packed lunch.
mikate na samaki. Kwa hivyo tumechukua mtazamo mbaya kuhusu huduma na tunadhani ya kwamba wale watu ambao wamekariri mafungo labda 100 katika hao ndo wanaweza fanya huduma, tukisahau ya kwamba kuna yule mama anaitwa Dorcas.
Hao ndio wanaweza hii kazi.
Tabitha alipokufa mji mzima wa Jopa ulisimama.
Kweli.
Lakini unaposoma habari za Tabitha, huduma yake ilikuwa nini? Kushona masweta, kugawa chakula.
Hakuna taarifa kama alihubiri.
Hakuna siku
Hakuna.
No evidence.
Tabitha alisimama kokote kuhubiri. Kwa hivyo nadhani
Akasema Kigiriki kanisa ni eklesia. Hakuna mahali alisema kitu kama hiyo.
unajua Biblia ya Kiyahudi inasema Mungu aliumba ex nihilo.
Hakuna siku aliwahi sema.
Sijasikia sehemu yote ambayo Tabitha alitumia maneno kama hayo. Lakini anapokufa inakuwa huzuni hata kwa mitume.
Aha.
Mwalimu, kutaka tuongeze hapa hapo sababu hiyo ndio point kubwa leo.
Naam.
Unajua kuna wakati Mungu anataka kutupa silaha, lakini si tuko na silaha zetu.
Ndio.
Sijui kama mnanielewa. Si tuko na silaha zetu.
Anataka kutupa injili lakini tuna injili yetu. Wewe sijui mbona unapinda pinda
Si tuko na
Hata haki tuna haki yetu.
mwalimu. Sijui mbona unaficha ficha.
Ni injili tunayo yetu.
Sasa unaona sasa hiyo ndio shida nafikiri kubwa pia tuko nayo, kwamba tuna injili yetu.
Ndio, ndio.
Wewe unajua injili ni hii. Kuna marafiki zangu ambao sitaficha sana, wao sahii wanahubiri juu ya Roho Mtakatifu si Mungu, hata aende wapi, injili ni hiyo,
Haijalishi ni siku ya idara gani.
haijalishi hata aende crusade gani, injili ni hii moja, Roho Mtakatifu si Mungu. Sasa swali najiuliza, hii Biblia yote haina mada ingine? Na mada ya kuokoa watu ni gani? Tabitha kwani alihubiri kwamba Roho Mtakatifu si Mungu watu wakaokolewa? Unaona, hiyo ndio shida tuko nayo. Wewe kama tuseme ninakuja kukuhubiria, siwezi tanguliza kusema usikule nyama. Wacha nikupe Yesu kwanza.
Ushanifunga.
Unaona nikupe Yesu. Nikishakupa Yesu, Sasa kuanzia hapo hata nikileta vitu zingine polepole zinaingiana. Hekima pia inatakana kwa hii kitu. Mwisho nilikuwa nataka kusema hivi. Yona anapokuwa katika tumbo ya nyangumi, Yona hakuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu anampenda.
Ndio. Hali.
Hakuwa na budi.
Hali ilikuwa mbaya. Hali ndio ilifanya aseme mambo haya.
Mwalimu, wajua, kwa hiyo pointi yako tu, utanisamehe nimekukatiza.
Ndio.
Sisi ni viumbe. Sisi ni vyombo. Ukihitaji maji ya kunywa sasa, utaletewa maji ndani ya kikombe.
Kweli.
Una haja na maji, sio hicho kikombe.
Si kikombe.
Kwa hivyo tusiwahi kusahau wakati wowote ya kwamba sisi ni vikombe tu.
Display si ya maana.
Sisi sio maji. Na
Mwalimu, hapa kwa Yona, hapa ulipo, maana tumekuja kwenye Yona akiwa kwenye tumbo la samaki. Unajua wakati mwingine mimi hujiuliza swali. Inagharimu Mungu afanye nini to get our attention? Kwa sababu kwenye hichi kisa cha Yona, huyu mtu ameamua kabisa. Ngoja nieleze hivi. Amekataa kwenda Ninewe, anaenda Tarshishi. Akakataa kukaa juu mahali watu wako, huenda akaona mawingu akakumbuka kwamba anatoroka Mungu. Au pengine akasikia mtu akizungumza kuhusu Mungu hataki. Akaenda mahali kuna shehena ya mizigo. Tena hataki kuwa macho. Akikuwa macho akili naweza ikafikiria kuhusu alitumwa na hataki kwenda, analala. Baada ya kuamshwa, wewe nani? Kwenu wapi, unafanya nini? Anatoa ushuhuda, kila mmoja anabaki akishangaa. Mungu aliyeziumba mbingu, nchi na bahari.
Nini? Yaani wewe umetoroka Mungu.
Sio miungu yenu. Then the next thing, sasa wakataka tu kitu kimoja afanye. Muombe huyu Mungu wako. Maana sisi tumeomba miungu yetu, no response. And so huyu Mungu wako anakaa yupo tofauti. Yona akanyima hawa watu nafasi ya kumwomba huyu Mungu wake ambaye anaweza katatua hali yao. Isitoshe, ulivyosema mbeleni ya kwamba sasa ili ninyi mpone haina shida, mimi niko radhi kufa kwa sababu yani Ninawi siendi, afadhali nife. Afadhali nife, kisa na maana au hawastahili kuishi ulivyosema mwalimu. Kwa hiyo tatizo kubwa tulio nayo na niseme ni kwamba wengi hufikiria kwamba Bwana, that the Lord has called us into ministry. We are forgetting hatujaitwa into ministry. Each and every one of us is a ministry on our own. Alivyosema Junior ya kwamba unapokuja kanisani, yule ambaye anakukaribisha pale langoni ni huduma tayari. So each and every one of us, Bwana ametupatia huduma. Sio kwamba tumeitwa katika huduma, ndiyo ipo katika in the biggest sphere. Lakini each and every one of us is a ministry kivyake. Maana kuna mtu katika mazungumzo tu watu wanafarijika.
Kweli.
Kuna mtu anaimba tu waliovunjika mioyo wanainuka. So each and every one of us is a ministry on its own. Ndo tukikusanywa kwa pamoja sasa, we become now a full
Mwalimu,
Mwalimu, muda wetu umekwisha.
ministry.
Nafikiri dakika moja tu mwalimu, lakini muda umeisha.
Yona pia alikuwa na kasumba, alikuwa na kiburi fulani. Alikuwa anaona kama Wayahudi ni bora kuliko watu wengine.
Of course, of course.
Kweli.
Kwa hivyo Yona hataki kufikiria katika mawazo yake ya kwamba wokovu ambao Mungu amepatia Wayahudi unaweza pewa kwa Waashuru.
Wayahudi wote. Unajua Wayahudi, mwalimu, hata Yesu anapouliza, kuna mtu mmoja alienda, alikuwa unajua wakati aliona akili zao akawaambia, mtu mmoja alikuwa anaenda akavamiwa na wezi akapigwa, alafu akauliza, akawaambia
Mungu wetu.
Nani alikuwa jirani mwema?
nini, mzee wa kanisa akakuja akapita, wa baba anaenda matangazo.
Mchungaji.
Sijasema wewe, nasema tu mzee wa kanisa. Alafu nini, Mlawi ambaye ni dikoni akakuja pia ako kwa duty akapita. Alafu kukakuja mtu ambaye si wa hii kanisa yetu. Sijui kama unanielewa.
Kabisa.
Yeye ndiye alimuokoa.
Practical thing.
Alafu sikia, Yesu akauliza ni nani aliyefanya hima? Hawa jamaa hawakusema Mlawi. Walisema yule ambaye hawezi taja Msamaria na yani hawezi taja Msamaria akiwa WhatsApp group moja na kitu kizuri.
Jina Msamaria wasingetaja, hawawezi. Hakuna, hakuna.
Hakuna. Wanasema yule ambaye alimtendea mema. Wapendwa, inawezekana kwamba pengine pia una mawazo ambayo ni finyo, una mawazo ambayo pengine hayajamuelewa Mwenyezi Mungu. Inawezekana kwamba katika Ukristo wako wewe ufikiria tu kwamba Ukristo ni watu fulani wanastahili. Kama ilivyo Yona, Yona pia aliona watu wengine wanastahili kuangamia. Ni mawazo yake, si ya Mungu.
Kama Mkristo tuelewe huyu Mungu tunayeabudu. Huyo huyo Mungu ndiye atakayetuwezesha kuelewa kazi ambaye anatutuma. Tunaenda mapumziko, usiende mbali. Tunataka kualika kwaya ya Ripas kutoka kule Eldoret wakituimbia wimbo I Will Go. Mungu akubariki.